Neno la Mungu ni tamu, neno la Mungu ni tamu, tamu sana we neno. Neno la Mungu ni tamu, tamu sana we. Jipige makofi. Baba Mungu, nasema asante kwa ajili ya maneno yako ya uzima. Ninaomba neema yako sasa tunapoenda kujifunza maneno yako ya uzima, utusaidie kuijua kweli iliyomo katika neno lako, na itusaidie kusimama na kukupenda wewe na kukujua wewe. Asante Roho Mtakatifu, karibu tawale, nitumie kama chombo katika mikono yako, lakini pia utusaidie kuyafahamu haya tunayojifunza kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Haya, maajabu ya kusoma Biblia. Hili ni somo ambalo nataka tulitazame kwa pamoja. Nilitamani nipate muda wa kutosha, ndio maana nilisema nitamani nipate muda wa kutosha, lakini hata hivyo tutatumia huu muda uliopo kadri Mungu atakavyotusaidia. Naomba usisinzie, naomba uwe makini, na naomba ushike Biblia yako. Ningetamani tusome haya maandiko sana. Ukipata, nikisema soma mahali fulani kama na Biblia, usimame hapo ulipo na usome, ili tuweze kuokoa muda, lakini tuweze kujua haya maajabu kwa pamoja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Baada ya kuokoka, chakula chetu cha kiroho ni neno la Mungu. Haleluya. Kama ambavyo tunakula kila siku ugali, ndizi, viazi mviringo, viazi vitamu, miogo, tuna wali, chapati na kadhalika. Hicho ni chakula kinachoujenga huu mwili. Vivyo hivyo ukishaokoka, chakula kinachokufanya uimarike, uwe na nguvu ni neno la Mungu. Neno la Mungu. Yesu siku moja akawaambia, shetani alipomwambia geuza huu ili jiwe liwe mkate, akamwambia shetani kwamba mtu hawezi kuishi kwa mkate ila kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha nani? Cha Mungu. Biblia ni neno lililotoka kwenye kinywa cha nani? Cha Mungu. Kwa hiyo hili linakufanya kuishi. Na bidii kubwa anayoifanya shetani kwenye maisha yetu ni kutuzuia tusisome neno la Mungu, tusile hiki chakula. Ndio nasikia kuna uzushi unasema mtu akisoma Biblia atakuwa mwehu. Ushasikia maneno kama hayo? Kuna watu akianza kuona unashika Biblia sema wewe uteuka. Wanaanza kuwa mifano ya ajabu. Kuna mtu fulani alikuwa anasoma Biblia akawa mwehu. Ni heri wa kuona unasoma novel, hivi vitabu vya hadithi wanaona ni sawa. Hapo akili haitaiuka. Lakini ukikuona umeshika Biblia atasema oh jamani ataiuka huyu jamani. Atakuwa mwehu. Mimi nakumbuka nilipookoka nilipoanza kushika Biblia, wakaanza kuniambia wewe, wengine wakaanza kuniambia utakuwa mwehu. Acha. Na sasa ni zaidi ya miaka 30 sijaiuka, ndio akili inakuwa nzuri zaidi. Mkubwa wa shetani ameueneza duniani, watu wasisome Biblia kwamba watakuwa wehu. Na wengine shetani ameonyesha kwamba Biblia haina ladha, haina uzuri, mpaka upoteze muda wa kusoma kuliko vitabu vile vya zamani. Zamani kuna vitabu tunasoma ukishika, hata mimi kwa mfano Kufa na Kupona, Kikosi cha Kisasi, yaani ukishika ukaanza kusoma hautaki utoke pale. Lakini Biblia ni nzuri na ni tamu kuliko hizo novel na hivyo vitabu vya hadithi. Haleluya. Haleluya. Wako watu hapo wanasoma magazeti si kwa sababu wana vihadithi wameifuatilia vya udaku, wanaenda kule kuna hadithi fulani wanakafuatilia, lakini unakuta hana Biblia. Lakini simu unayo 60,000 ya laki, na huo ni uzembe wa hali ya juu sana, na ni kutokumjua Mungu. Kama unamiliki simu na huna Biblia, unatakiwa kupewa pole. Hapa mna kusema amina? Na zote hizo ni harakati za shetani kuhakikisha hii Biblia bei yake sio kubwa vile. Naweza mtu akajikuta amevaa suti ya hela nyingi au shati la hela nyingi au suruali au kiatu cha hela nyingi, lakini Biblia yake hana Biblia, au kama anayo imechanika.
Unakuta mtu anaweza kwenda saluni akatengeneza nywele yake kwa 60,000. Unajua mimi kwa sikujua kama hela ya kina mama ina gharama hivyo. Ndio maana ukigusa ovyo unaweza kupata makwazo. 60,000 au laki au 30,000. Lakini Biblia 20,000 na kitu tu, 10,000 na kitu hana. Ni aibu.
Amen.
Mbona msemi amina?
Amen.
Nataka niwaeleze jinsi adui shetani asivyotaka uwe na hiki chakula. Kwanza umeokoka na huna hata Biblia. Ni aibu. Ni aibu kubwa. Yaani hapo siwezi kumunya macho kwamba sasa mchungaji ungesema pole pole. Nasema kwa sauti kubwa, ni aibu.
Amina.
Mtu umeokoka huna Biblia, ni aibu. Tena aibu kubwa. Sema wote kwa pamoja, ni aibu. Mwambie jirani yako ni aibu kubwa. Sasa ni vizuri tufahamu kwamba hiki ndio chakula chetu sisi baada ya kuokoka. Biblia, chakula cha kiroho. Sasa hii Biblia ina maajabu ambayo ili uyajue, ili uyafahamu, ni lazima uweze kuisoma. Kuna watu wengine wanayo, wanasema hiyo tu kazi ndogo mchungaji. Ninayo na anaweka kwenye mto. Kitandani akitaka kulala anaweka hapo kitandani. Sijakwambia ununue Biblia kuweka kwenye mto. Biblia sio hilizi. Biblia ni chakula ambacho unatakiwa kukila.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Hili ni neno unalotakiwa kulila. Alafu kisha lila linatoa maajabu yake kwako. Haleluya.
Amen.
Sasa kabla sijaenda huko sana nianze kusema maajabu ya Biblia. Wewe uliyeokoka kwanza ni lazima ufahamu mambo yafuatayo. Naomba wewe uliye na Biblia usome. Kuna mambo kama machache hivi natamani tuyasome pamoja ili kusudi tuweze kuingia kwenye maajabu ya Biblia, lakini ni vizuri yaguse. Kwa mfano wewe uliamua kuokoka, kwamba umeokoka siku nyingi au umeokoka katika wiki iliyopita au wiki mbili zilizopita. Kwanza ujue dhambi zako zote zimesamehewa. Mwambie jirani yako dhambi zako zote zimesamehewa. Hiyo tunalisoma wapi? Kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9. Waraka wa kwanza Yohana sura ya kwanza mstari wa 9. Tusomee uliyepata. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9. Yeye ni mwaminifu na wa haki
Hata atuondolee dhambi zetu
hata atuondolee dhambi zetu
na kutusafisha na udhalimu wote.
na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo mtu unapoamua kuokoka kwa Yesu maisha yako, Yesu anakusafisha dhambi maadamu umeziungama dhambi. Maana unapookoka unaungama dhambi zako, Mungu akusamehe. Sisi tunaamini kulingana na mujibu wa Biblia, Mungu ni mwaminifu, anakusamehe dhambi zako zote, anaziondoa, anakusafisha. Haleluya. Ndio maana hutakiwi sasa kujihukumu baada ya kuokoka na matendo ya nyuma. Hata kama watu watakushutumu kwamba wewe unasema umeokoka, wewe si ulikuwa unafanya hivi na hivi na hivi kabla hujaokoka, mwambie nimesamehewa na nimesafishwa dhambi zangu na Yesu. Haleluya. Haleluya. Hilo ni jambo la kubwa sana mtu kulijua. Kama hulijui, kuna watu wameokoka mpaka sasa wanadhani Mungu anawahesabia dhambi ile walioitenda kabla hawajaokoka. Kama ulitubu na kuungama kwa Mungu kwamba Mungu nisamehe, nimetubu dhambi zangu zote ninazozikumbuka na nilizozisahau, Mungu alikusamehe na alikusafisha. Na nielewa Kiswahili changu? Mgeukie jirani yako mwambie umesamehewa dhambi zako zote. Maana moja ya kazi ya shetani ni kukufanya wewe uamini haujasamehewa. Kama uliua mtu, kama ulitoa mimba, kama uliiba, kama ulifanya zinaa, shetani anajaribu kuonyesha kwamba kitu kile bado hakijasamehewa. Kabla hujaokoka hayo uliyafanya, baada ya kuokoka umetubu dhambi zako, umesamehewa na umesafishwa. Sasa wewe ni mwana au mtoto wa Mungu. Mwambie mwenzako wewe ni mtoto wa Mungu. Mwambie baada ya kuokoka wewe ni mtoto wa Mungu. Hebu nisomee Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12.
Inasema, bali wote waliompokea
Bali wote waliompokea
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu,
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu,
ndio wale walioamini, ndio wale waliaminio jina lake.
ndio wale waliaminio jina lake. Wewe umempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, amekupa uwezo. Sikiliza Kiswahili kinavyosema, nisikize vizuri sana. Huo uwezo haukuwa nao, ila sasa umepewa. Umepewa uwezo wa kufanyika kuwa mtoto wa Mungu. Mungu amekupa heshima hiyo, amekupa wadhifa huo. Kuanzia pale ulipompokea Yesu, Mungu anakuhesabu wewe ni mtoto wako. Biblia inasema hivi, katika dunia hii kuna watoto wa Mungu na watoto wa nani? Wa Ibilisi. Kwa mujibu wa maandiko ya waraka wa kwanza wa Yohana, si mnakumbuka? Ni ile sura ngapi? Ni ya 5, ni ya 4? Wasomaji wa Biblia, mnajua tukisema lazima tu, kama tunasema kuna watoto wa Mungu, unaweza kujiuliza sasa, kama kuna watoto wa Mungu ina maana hii dunia ina watoto wa Ibilisi. Biblia imeweka vizuri kwa mtu ambaye anakataa kuokoka. Kwa mtu ambaye anakataa kuokoka, Biblia imeweka vizuri. Maana mimi sina maneno mazuri ya kumhurumia, lakini lazima tuseme vile Biblia inavyosema. Ni ile sura ya 4. Sura ya 4. Nasema hivi. Ni sura ya 4 ya 3. Sura ya 3. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 kuanzia mstari wa 3, tuanzie mstari wa 4. Nasema hivi, mstari wa 4 umepata? Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Nanyi mnajua ya kuwa yeye aliyedhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Kila akae ndani yake hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumuona yeye wala hakumtambua. Watoto wadogo, mtu asiwadanganye. Atendaye haki yuna haki kama yeye alivyo na haki. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Sikiliza sasa mstari wa 10. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Watoto wa nini? Ni dhahiri. Neno dhahiri ni wazi. Hii dunia ina watoto wa Mungu na watoto wa nani? Wa Ibilisi. Mwamini Yesu, kwa mujibu wa maandiko haya umekuwa mtoto wa Mungu. Pige Bwana makofi. Ongea tena makofi kwa Bwana. Mwambie jirani yako, wewe ni mtoto wa Mungu. Mwambie kwa nguvu. Kwa hiyo unaona, kwa hiyo shetani asikuingize kwenye hilo kundi kwamba wewe ni mtoto wa Ibilisi. Wewe umeshaokoka, wewe unatamkwa hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini jambo ambalo limekutokea baada ya kuokoka lingine, sasa wewe ni kiumbe kipya katika Kristo. Mwambie mwenzako wewe ni kiumbe kipya. Maana yake yale ya mambo ya zamani, mambo ya kale, yale ambayo yalikuwa yanakutumikisha, yanakuonea, Mungu amekusafisha. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Haleluya. Umekuwa mpya. Mikosi na balaa ambazo zilikuwa zimekusudia kukufuatilia kwenye maisha yako, vitu mbalimbali vya ajabu ajabu ambavyo vilikuwa vimekusudia vikufuatilie, Mungu anasema sasa yale mambo yamefanya nini? Yamepita. Tazama amekuwa nini? Mapya. Mimi nilipookoka, familia yetu pale nyumbani ilikuwa ya kawaida tu, tena hata mtaani ilikuwa labda ya kudharaulika sana. Sio kama unajua kuna watu wanaweza kuchagua kudharau hata kama nyie sio kwamba mmechoka kivile. Kwa sababu mimi na uhakika pale babangu na mama walikuwa wanapambana, hatukuwahi kuomba chakula sisi nyumbani, hatukuwahi kupata njaa. Maana baba na mama walikuwa wanalima chakula mwaka mzima, tuna chakula cha kutosha nyumbani, na shambani kulikuwa na chakula kama mihogo karibu heka kama 5 zipo tu, yani tulikuwa hatulii njaa. Mimi nakumbuka hata kuku hapo nyumbani zilikuwa nyingi mpaka tunaibiwa na wafanyakazi wa serikali.
Yaani kuku akikosea akaingia kwenye nyumba yake, kesho mtakuta manyoya tu kwenye taka, kwenye shimo. Wamechinja, wamekula. Kwa nini? Wale sio wafanyakazi wa serikali wote, wale walikuwa hapo pale njiani, walimu wa shule hapo. Kwa nini? Sisi tulikuwa tulifunzwa kufuga mifugo, hii ilikuwa mingi. Lakini kwa namna fulani watu wanaanza akaona, unajua kuna watu wanaona wao wana maisha yaliyo mazuri kuliko ya kwako. Si ndivyo? Si unafahamu hivi? Kwenye jamii tunavyokaa, kuna mtu anafikiri ana maisha mazuri kuliko ya kwako. Wakati unakula kwako hakulishi, lakini unakula kwako, lakini anafikiri ana maisha bora kuliko ya kwako. Ulishakutana na watu wa akili za hivi? Unakula kwako, unavaa wewe, yani unahangaika kutafuta maisha mwenyewe, lakini yeye kwa akili yake eti anajiona na maisha mazuri kuliko kwako. Hiyo unaona si ni wewe? Mtu haumlishi, haumvalishi, lakini unajifanya una maisha mazuri kuliko yeye. Huo si ni wewe jamani? Sasa wako watu namna hiyo, sidhani hapa kama wako. Kweli kuna mzee mwenzangu, kweli mtu naye mtu wa namna hiyo kweli? Sidhani. Sasa niende kwenye hoja yangu. Tulipookoka, hasa mimi nilianza pale nyumbani. Ndio nikaanza kugundua maisha mapya. Baada ya kuja kanisani kwa mara ya kwanza, mimi sikuzaliwa kwenye makanisa ya Kipentekoste. Tulikuwa baba na mama waliingia kwenye Ukatoliki, tuko wakubwa. Nilikuwa mimi mdogo, lakini wao walikuwa ni wakubwa. Hawakuzaliwa na wenyewe kwenye Ukatoliki, waliingia kutoka kwenye upagani wakaingia kwenye Ukatoliki. Na sisi tulikuwa wadogo wadogo hapo, lakini si wadogo sana. Tulikuwa tunafahamu kinachoendelea. Sasa nilipookoka sasa, nilikuwa nimekulia, nimezoea hayo maisha yenye kwenye kanisa la Kikatoliki. Kwa hiyo nilipoingia kwenye kanisa kama hili la walokole, nilikuwa nashangaa kila kitu. Kwanza wanavyoimba nilikuwa nashangaa, wanavyoomba nilikuwa nashangaa, vitu vingi nilikuwa nashangaa, hata mahubiri yao yalikuwa yananishangaza. Mimi nilijua kanisani ni lazima uwe hivi tu, mtulivu. Hata kwa yetu ilikuwa ikiimba imetulia hapo. Sana sana ilikuwa anafanya kuchangamka ni yule anayeongoza nini pale nyimbo. Ila huyo huyo nikute kwenye disco sasa, ndio utakuta mama yangu, kumbe jamaa sio mlokole. Kule na raha zote. Unajua, yani kule ndio unaona kabisa mtu amejisikia raha, lakini huko kanisani kama yuko kwenye kibanda. Lakini nilipoingia kanisani kwa walokole nikashangaa, hivi watu wana raha. Kumbe hata kanisani mtu anaweza kuwa na raha. Mimi nilikuwa najua raha iko kwenye disco, lakini kumbe hata kanisani mtu anaweza kumfurahia Mungu akajisikia raha. Kwa hiyo ndio nikaanza kuona tofauti. Nikasema hapa niendelee kujifunza maneno ya Mungu. Nikasikia mhubiri anapohubiri maisha yanakuwa connected, anaunganisha mahubiri yake na maisha yangu. Kwamba kumbe naweza nikawa kijana mwenye ushindi. Kumbe naweza nikaishi maisha mazuri. Kumbe Mungu amenipangia nije niwe maisha yenye furaha. Mimi nilikuwa akili yangu ninajua kwamba hata uwaji wangu nitavuta tu mwanamke huko mtaani nifikishe hapo nyumbani nimwambie mamangu, mama huyu ndio mkamwana. Lakini kumbe kanisani nikaambiwa kwamba hamna, kuna kufunga ndoa na kuna shangwe. Nikasema Mungu wangu. Hey, mama yangu, unajua mimi mama yangu alikuwa rafiki yangu sana. Nikasema mama yangu nataka siku aone nimemletea mkamwana na shela. Sasa nikuja nishike kabisa Yesu. Basi unajua pole pole nikaendelea na Mungu sasa. Nikaendelea kumfurahia Yesu, nikaanza kugundua kwamba kuna ulinzi. Wakati ule kabla sijaokoka nilikuwa wazazi wangu wanipeleka waganga, nimepewa na mahirizi na kupigwa chale. Sasa nikagundua kumbe hakuna kulindwa na mahirizi wala chale. Kwa hiyo nikagundua hivi vitu kwa havina maarufu tena. Nikaanza kujifunza nalindwaje. Nikaanza kujua kumbe kuna malaika wanaonilinda. Nikafunuliwa maandiko. Kumbe mimi nalindwa na malaika. Tena Biblia inasema nalindwa kuliko wakuu wa dunia hii, kuliko anavyolindwa Bush, kuliko anavyolindwa Trump, kuliko anavyolindwa sijui nani unayemfahamu mkuu wa dunia hii. Kumbe mimi nalindwa na malaika, maana kumbe mapepo kama unaweza Trump anaweza kulala huko ndani mapepo yakapita mpaka yakamkuta huko yakamnyongea hapo. Lakini mtu aliyeokoka malaika ameweka ulinzi, pepo hakatizi. Haleluya. Haleluya. Yaani ulinzi ni wa kufa mtu ambao tunalindwa. Haleluya. Nikasema sasa hii ndio dini nilikuwa nataka sasa mimi jamani. Yaani nilikuwa naenda kanisani huku na maili jamani. Mungu ulichelewa wapi kuniokoa? Unaona? Ndio nikaanza kugundua mimi nimekuwa mpya. Kumbe kweli ya kale yamefanya nini? Pita. Ndio maana nasema wewe uliokoka, Ni lazima uendelee kujifunza maajabu ya Biblia ya kuonyeshe jinsi ambavyo umekuwa mpya. Sio yule ambaye alikuwa anakaa juu yako wachawi wanapiga ngoma wanaalikana. Wewe sio huyo tena, umekuwa kiumbe. Watasubiri sana kukuroga, hawataweza. Watangoja mno. Sema labda kesho, labda kesho kutwa, mwaka unaishi. Mwambie mwenzako watangoja sana. Mwambie jirani watangoja sana. Watu wanaofikiri utaaibika, utazama hapo mbele, watasubiri mno. Kama fisi alikuwa anamfuatilia jamaa, alikuwa anatembea, anafikiri mkono utadondoka. Kila kifaa kirushe hivi, anajua umekaribia kudondoka. Kumbe hajui ndio mwendo. Wewe umekuwa kiumbe kipya. Mwambie jirani yako umekuwa kiumbe kipya. Mwambie ya kale yamepita. Mwambie wao yamekuwa mapya. Lakini jambo lingine ambalo limekutokea ni hili. Baada ya kuokoka, jina lako limeandikwa mbinguni katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Haleluya. Jina lako limefanya nini? Limeandikwa wapi? Kwenye kitabu cha mwana kondoo, kitabu chake cha uzima. Hebu nisomee Ufunuo sura 21 mstari wa 27. Haya ni mambo ya msingi kuyajua baada ya kuokoka. Usifikiri kwamba tu yametokea basi hakuna lolote lilofanyika. Haya ndio yamefanyika baada ya kuokoka. Na ndio maana shetani anapiga vita sana mtu asiokoke, kwa sababu anafahamu haya ndio mpango wa Mungu aliyokusudia kwa watu wake. Mstari wa 27, ile sura ya 21 ya kitabu cha Ufunuo. Hebu soma uliyepata.
Nasema, na ndani yake
Na ndani yake
hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge,
hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge,
wala yeye afanyaye machukizo na uongo,
wala yeye afanyaye machukizo na uongo,
bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo.
bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Haleluya. Wewe umeandikwa kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Ukisoma ndivyo Biblia inasema Mungu amekusudia uingie kwenye ule mji mtakatifu. Haleluya. Kwa maana hiyo ukisoma ile sura ya 21 hiyo hiyo mstari wa 23, katika hiyo mstari wa 23 mpaka 24 utaingia mbinguni, yani katika Yerusalemu mpya. Hiyo 21, Ufunuo 21 mstari wa 23 na 24 unasema hivi: na mji ule hauhitaji jua wala mwezi wala mwezi kuangaza, kwa maana utukufu wa Mungu hutia nuru, na taa yake ni mwana kondoo. Na mataifa watatembea katika nuru yake, na wafalme wa nchi huleta utukufu ndani yake. Lakini pointi yangu ya msingi hapa ni kwamba wewe uliyeandikwa kwenye kitabu cha uzima utaingia kwenye huo mji. Bwana Yesu apewe sifa. Nitaka niseme hayo kwanza ujue yaliyokutokea, ili ukishayajua sasa ni vizuri ufahamu kwamba baada ya kuokoka unahitaji kukua na chakula, hata kwa chakula cha kawaida cha katika hali ya kawaida ndio kinamfanya mtoto akue. Ndio maana kuna maziwa yana kazi yake kwenye mwili, mboga za majani zina kazi yake, sijui matunda yana kazi yake, wanga una kazi yake, na vyakula vinavyokutia joto vina kazi yake. Lengo kumfanya mtoto asidumae, akue. Ndio maana ukienda mpeleka mtoto kwa wataalamu madaktari, wakimwangalia mtoto kama ana kwashiorkor, wanajua huyu mtoto anahitaji nini? Chakula. Kipindi fulani huko nyuma mimi nilikuwa sijui sana, lakini mama mchungaji akawa ananisaidia wakati mwingine. Mtoto akiletwa kuombewa, ninaomba na kemea shetani, naomba toka shetani sio nini. Alafu ananiambia lakini mtoto baba, pamoja na kwamba umekemea shetani, tatizo lake ni chakula. Namwambia kwa nini? Nasema hiyo sio wanaita sio nini marasmus. Ananiambia hiyo tatizo ni marasmus, ni upungufu wa hiki na hiki na hiki. Nasema mimi nifikiri ni mapepo yanamsumbua. Nikasema hamna. Wewe huyu anaita kama ni yule mama anamuita, anamwambia mama, Unamlisha mtoto ikoje? Au anampa tu hapo nani, namtengea hapo viazi na mwacha navyo hapo. Sasa ndio anaanza kwambia, hebu jaribu kumpa hiki 1 2 3 4 5. Uji wekamo hiki, wekamo hiki, wekamo hiki. Kweli baada ya muda mtoto anakaa nini? Anakaa sawa. Kwa hiyo nilikuwa namshukuru sana mama mchungaji. Kwa hiyo hata kwenye mambo ya kiroho, chakula ambalo neno la Mungu litakufanya usidumae, litakufanya ukue katika afya yote. Na katika masomo yanayofundishwa kanisani yako ya aina tofauti tofauti. Ndio maana nikasema usibague walimu na vipindi. Unapokuja kwa mfano shule ya Jumapili, kuna aina ya chakula utakipata kitakachokusaidia kupata kitu kwenye maisha yako ya kiroho. Kwa hiyo wokovu wako utakuwa kwa sehemu fulani. Utakapokuwa ibada ya Jumatano utakutana na mtu mwingine, sio yule wa ibada ya Sunday school, mwingine kabisa. Naye namna Mungu amempa neema ya kukufundisha aina fulani ya mafundisho, na yenyewe itakusaidia kuongezeka. Alafu utakuja tena na siku ya Ijumaa utakutana na mwalimu mwingine, naye atakupatia chakula. Kwa mfano Jumatano tulikuwa na missionary Yohana hapa. Aina yake ya kufundisha na mafundisho aliyopata, wale waliofika walifurahi, kuna kitu walipokea. Lakini alikuja pia Ijumaa, alikutana na mama mchungaji George hapa, akafundisha. Na yeye ile mama mchungaji alifundisha maeneo ya maombi. Usidharau maombi. Umesikia hata mmoja ya wageni wetu wameelezea umuhimu wa maombi. Kwa hiyo maombi, mwingine anasema mimi nitaka aseme namna hii ya kushuhudia kwa Yesu. Kuleta watu kwa Yesu ni moja ya jambo muhimu sana. Lakini pia maombi ni muhimu sana pia kwa afya yako ya kukua ya wokovu. Haleluya. Hii shule ya Jumapili mwalimu amefundisha kuhusu kuvipiga vita vizuri vya imani. Sasa hapo kuna maneno mawili, ameanza kudadavua tu kwanza neno vita vizuri, alafu anasema Jumapili inayokuja ataanza kuzungumza habari za hayo mambo ya imani koje. Sasa kuna mwingine anasema mimi mambo ya imani ya nini? Mimi nataka tu maombi. Unavihitaji vyote ili ukue. Haleluya. Ukiwa na afya maeneo yote. Haleluya. Ndio maana mchungaji anasikia huzuni anapokuona unakosa kwenye aina fulani ya mafundisho. Maana yake anafahamu ukuaji wako hautakuwa katika hali ya kulingana na wenzako. Sasa ndio maana ni muhimu sana ujue neno la Mungu ndio chakula ambacho kitakusaidia ukue kwa afya njema. Kwenye mtu anapoamua kuokoka, utashangaa mwingine anaendelea vizuri kabisa na afya njema kabisa, mpaka ukimwona anafurahisha. Lakini kuna mwingine unamuona amedhoofika kabisa, anaenda ni kama anasema, yani ningekuwa kuna namna ya kurudi nyuma ningerudi tu nyuma. Yani mimi sijui kwa nini sisi nimeokoka. Yani siku zote ukimkuta anasema analia majaribu, yani majaribu mengi tu, majaribu mengi tu, mara watu hawanipendi, mara vita ni kubwa. Lakini kuna mtu mwingine anaona katika Yesu nayaweza mambo yote. Haleluya. Maana katika Yesu atanishindia. Maana huyu mtu afya anayo ya kupambana pale pale. Hata ukiwa nyumbani, mimi kwa mfano nina watoto sita. Hao watoto sita afya zao hazifanani. Kuna mmoja yani yeye yani katika wale sita kuna mwingine yani kana afya, yani hata kakutana na magumu gani vilivyokuwa vidogo, na kaona kanyo ni kagumu tu, kana afya tu, yani kanapambana. Kuna mwingine akipigwa upepo tu ya baridi tunaanza kuona mama mama, unajua hapa hii gonjwa hii sio kama ile nyingine ngumu ngumu ngumu. Kwa hiyo nini? Lakini ukifuatilia hata ulaji wa huyo ambaye ana afya tofauti na huyo anayekula ambaye analialia huyo. Ulaji wa huyo anayelialia ni wa kuvutana mno. Ila huyo ambaye hivi nyinyi sijui kama ninyi watu ambao hawachagui. Yaani ukimwekea msosi pale utafurahia jinsi anavyopiga msosi. Si ni kweli? Lakini kuna mwingine mpaka msumbuane. Wengine ndio mpaka mnang'ana mnabana mdomo mpaka mtoto kumnywesha uji ni vita, maziwa hataki. Hiyo hali hata kwenye mambo ya kiroho ndio yako hivyo hivyo. Ukiona tunakung'ang'aniza kwamba uje Sunday school, tunajaribu kukuhimiza, tunaona unapungukiwa aina fulani ya mlo. Sasa niendelee na nataka kukizungumza.
Lakini nataka ujue kwamba wewe huwezi kukua vizuri kiroho nje ya neno la Mungu. Yaani neno la Mungu peke yake ndio linalokufanya ukawa na afya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tuanze kwa nisomee maandiko ya rafiki yangu uliyepata. Nisomee Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 hadi wa 17. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 hadi wa 17. Neno la Mungu litakufanya ukue katika maisha yako mapya ya kumjua Mungu. Nataka ujue hiyo kwamba neno la Mungu ndio litakalokufanya ukue katika maisha yako mapya ya kumjua Mungu. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 hadi wa 17. Nisome uliyepata.
Nasema Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 10 hadi 17.
Ehe. Ehe.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu
lafaa kwa mafundisho
lafaa kwa mafundisho
na kwa kuwaonya watu makosa yao
na kwa kuwaonya watu makosa yao
na kwa kuwaongoza
na kwa kuwaongoza
na kwa kuwaadibisha,
na kwa kuwaadibisha katika haki,
ili mtu wa Mungu awe kamili,
ili mtu wa Mungu awe kamili,
amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema.
amekamilishwa, apate kutenda kila tendo. Naomba yule mwenye Biblia kitabu Kiswahili cha kisasa nisome pale. Usikie na kufafanua. Sikiliza vizuri hapo. Sikiliza vizuri. Hebu soma kwa nguvu. Ehe. Ehe.
Timotheo wa pili sura ya
Sura ya 3 mstari wa 16. Ehe.
inasema,
Inasema
andiko lote limeongozwa na Roho ya Mungu,
andiko lote limeongozwa na Roho ya Mungu,
nalo ni lenye faida kwa kufundisha, kwa kukaripia,
nalo hilo andiko lina faida katika kufundisha na kukaripia
kwa kunyoosha mambo,
na kunyoosha mambo
kwa kutia nidhamu
na kutia nidhamu
katika uadilifu,
katika uadilifu,
ili mtu wa Mungu
ili mtu wa Mungu
awe na uwezo kamili,
awe na uwezo kamili,
akiwa na vifaa kamili kwa ajili ya kila kazi njema.
akiwa na vifaa kamili kwa ajili ya kila kazi. Linanyoosha mambo. Neno la Mungu linakuongoza kwamba hapa ni sawa. Neno la Mungu linakuonya kwamba hiki sio chenyewe. Awe kamili ili mtu wa Mungu asikosee tena, asiharibu wokovu wake, asidumae. Kwa hiyo neno linamsaidia kumkumbusha nini cha kufanya, linamuelekeza. Neno linamfanya yeye ajue anakotembea, anatembea mahali sahihi. Unajua, kwa mfano sasa hivi watu kwa sababu hawalijui neno la Mungu, wengi wanasema hamna kuokoka duniani, na wengine wanasema hata Biblia inasema jisaidie na Mungu atafanya nini? Na hilo andiko litafute kuanzia siku mpaka jioni, halipo andiko kama hilo. Lakini kwa sababu mtu alisikia mtu mmoja amekosea na yeye akabeba akafikiri lina ukweli. Hakuna kitu kama hicho. Lakini wewe na mimi ambao tunalijua neno la Mungu linavyosema, tunajua wokovu huko duniani, kuna kuokoka. Haleluya. Wakati wanasema huwezi kuokoka duniani, sisi tunasema na hapana, hapana. Tunawathibitishia kwamba kile wanachokikiri ni uongo, maana sisi wenyewe tumeokoka. Paulo anasema yeye mwenyewe ni shahidi. Kwa hiyo swala la kuokoka lipo. Kwa hiyo neno ndio linatuongoza, pita hapa. Wao wanafikiri kwamba tunaenda kwa akili yetu, lakini kumbe kwa nini hatukosei? Ni kwa sababu neno linatuongoza, linanyoosha mambo, hatupindi, linatufanya tuwe na nidhamu katika Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo, kwa maana hiyo, lile neno kumbe tunapoendelea kulila linafanya vitu kwenye maisha yetu. Watu wanaona huyu mtu siku hizi amenyooka. Yaani kwa kweli huyu mtu kuna kitu kimefanyika kwenye maisha yake. Ndio maana unapokuja kwenye nyumba ya Mungu hautatoka bure. Hebu nisomee jambo lingine linalofanyika. Jambo lingine linalofanyika kwenye maisha yako baada ya unapokuwa unalisoma neno la Mungu, Maajabu mengine yanayofanyika, neno la Mungu hutupa mwelekeo wa maisha yetu. Haleluya. Neno la Mungu linatupatia nini? Mwelekeo wa maisha yetu. Hutuongoza tuongee nini, tufanye nini, twende wapi. Maamuzi yetu ni lazima yatawaliwe na neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu nisome Zaburi 119 mstari wa 105. Zaburi 119 mstari wa 105. Zaburi 119 mstari wa 105.
Inasema, neno lako ni taa ya miguu yangu
Neno lako ni taa ya miguu yangu
na mwanga wa njia yangu.
na mwanga wa njia yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unaona Biblia inapozungumza hapa inalisema neno la Mungu ni nini? Ni taa. Ni taa ya njia yangu. Anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Kwa hiyo kazi ya taa ni kutumulikia. Taa ni kutumulikia ili tuone kwa usahihi, tutende kwa usahihi. Kama taa imewaka alafu wewe tunakuona tuliokaa pale unatembea mara unajigonga kwenye viti, kwa mfano kama hivi si mwanga hivyo, alafu mnashangaa ninapotembea hivi najigonga kwenye nini? Kwenye limeza, mpaka huyu mzee wa kanisa anasema, mchungaji vipi tena amekuaje? Mara nahama, nasema naongea naongea, maana najibamiza kwenye speaker. Alafu natoka hapo. Mtasema jamani, huyu kweli macho yake yanaona kweli? Huyu amepoteza uono, si ndio? Wengine wataanza kushtuka mapema kwamba kuna shida kwenye macho ya mchungaji, inaonekana naona giza. Kwa sababu gani? Kwa sababu haiwezekani mwanga huu wote unakumulikia uone hii ni meza, alafu wewe badala ya kuikwepa unaenda unaibamiza tu. Unaenda kwenye kama mimbari unajibamiza tu. Unasema oh, jamani, sema. Oh. Mwanzo unasema labda ni maupako, lakini baadaye unasema maupako gani? Mbona huyu anaumia? Si ni kweli? Mara unashuka huku chini, watu wanafikiri kwamba labda unataka kuishia hapa, kuna shangaa umempiga teke bibi wa watu, sema oh. Hapa kuna shida. Kwa sababu nitakuwa nimekiuka matumizi ya mwanga. Mwanga yanafanya nione vitu kwa usahihi ili nitende kwa usahihi. Ila kwenye giza huwezi kuona vitu kwa usahihi. Hata utendaji wako ni wakati mwingine umebamiza beseni, mara sijui nini, mara umeshangaa unaanza washe taa wapi jamani? Hebu leta simu yangu hiyo, niwashe tochi ya kwenye simu. Mchina ameshaturahisishia mambo. Unawasha simu, mnaanza kuonana pale ndani. Hebu angalia pale. Mambo yanaonekana kwa usahihi na yanafanyika kwa nini? Kwa usahihi. Kwa hiyo neno la Mungu ndio taa inakumulikia. Watu wako nje kwa sababu hawana taa. Ndio maana wanasema kuokoka ni vigumu, kwa sababu wao wanachanganya kuyaona mambo kwa usahihi ili watende kwa usahihi. Kwao ni ngumu, hawana hiyo taa. Ila wewe na mimi baada ya kuokoka, Mungu anataka tuifanye hiyo taa iwe ni kitu cha muhimu kwenye maisha yetu, kitumulikie. Haleluya. Kwa hiyo taa ni neno la Mungu, ni taa inakusaidia wewe utende kwa nini? Kwa usahihi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini jambo lingine, neno la Mungu hutusaidia kubadilisha nia zetu na kutuepusha na mazoea mabaya ya kale. Unajua maajabu mengine ya Biblia unapoisoma wewe, wakati unasoma lile neno linabadilisha nia ya tabia zile za zamani, mambo uliokuwa umeyazoea, mambo uliokuwa unaona kama hayawezekaniki kuyaacha. Ndio maana unaweza kukuta mtu aliokoka alikuwa mvuta sigara, sasa na Na akishaokoka watu wanasema haiwezekani, haiwezekani. Lakini baadaye nikaanza kuwa mjanja, nikaanza kujua kumbe hivi vitu naweza kuvifanya mwenyewe kwa siri siri huko na kurekebisha, afu natokeza mbele za watu niko vizuri tu, na mtu akaona mambo ni sawa sawa. Lakini kuna hatua zimetoka huko mpaka nikafikia kiwango hicho. Kwa hiyo hata kwenye kulea niko hivyo iko hivyo hivyo. Ila kuna walezi wengine ambao huwa hawalioni hilo, wanakwambia wewe umefanya hivi. Na kanisani kwetu usije. Hatuendi hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Hatufanyi nini? Hatuendi hivyo. Basi yule rafiki yangu baada ya mwezi mmoja akawa ameshinda kabisa, akawa havuti tena sigara. Akaendelea vizuri, watu wakasema jamani, kweli kuokoka kupo. Fulani ameacha sigara. Basi kama tunashindwa kuokoka ni sisi wenyewe. Kwa nini? Alipoendelea kuja kanisani akawa anakutana na mafundisho, neno la Mungu likawa linasafisha, linasafisha. Kuna mambo kadri unavyoendelea kuja kwenye nyumba ya Mungu, kadri unavyokuja kwenye mafundisho, kuna tabia na mazoea ambayo kadri unavyokuja kwenye nyumba ya Mungu yataendelea kuondoka moja hadi. Kwa mfano, mtu amekulia uswahilini, mtu wa vijembe vijembe. Kwa hiyo hata humu mnaweza kushika mnakaa amekupia kijembe, usikwazike. Huyo pole pole bado Mungu anafanya nini? Rafiki yangu mmoja alikuwa na shida fulani na mke wake. Sasa kana ananiambia, yaani George, mimi bwana mimi simuelewi mwenzangu. Nikamwambia, ha, kwani vipi? Ana maneno mengi mno. Yaani yeye hivi mara amefanya, nikamwambia, kwani mke wako wazazi wako wanafanya kazi gani? Akataja kazi fulani wanafanya. Wanakaa kwenye quarters. Sasa kwenye quarters wako hapo vijineno vineno ni vingi, kusutana ndio kwingi. Sasa mtu amekulia mazingira, Yesu amemuokoa. Mabadiliko Yesu kaja anakuja kwenye nyumba Mungu ni pole. Mwingine amekuwa peke yake, amezaliwa ni peke yake tu mwenyewe, mwenyewe tu. Yaani kwenye nyumba humo ni mwenyewe, sasa ni mfanyakazi. Wakifika mpaka wagonge hodi. Hodi. Na yeye hajibu haraka hodi ya kwanza, anasubiri mpaka zifike tatu. Hodi. Amenyamaza, tafikia asikii kumbe anasikia. Hodi. Ndio, naam. Mimi unasemaje? Ni chakula kimeiva, utakuja ule au namna gani? Nitakujibu baadaye, njoo baada ya dakika 5. Inabidi binti watu waende asubiri dakika 5 zirudi zifike ndio anarudi tena. Odi, kama ni dada au ni kaka anaitwa. Odi, ndio umekuja. Hebu niletee. Kinaenda kinachukua tena pale kimepangwa mezani kinapelekwa. Sasa mtu kama huyo mkiwa naye, yani hapa hata kwenye nyumba ya Mungu hapa mkiwa naye anaona hamna utaratibu, mnamsumbua sumbua na kumgasigazi. Mnampigia pigia kelele sana. Amekulia kiubinafsi ubinafsi mpaka aje afundishwe kwamba hapana, hao ni ndugu zako, ni mambo mengine ni ushirika, mshirikiane, yani ni kazi. Mwingine amezaliwa anaitwa babu. Sema ni kama babu baba. Sasa huyo amekuzwa au bibi, Yani ndio jina analopewa. Sasa huyo, yani umejua huyo, alafu wewe unampeleka hutaki kutambua uwepo wake na hali yake. Mwingine kitinda mimba, hata mimi nimeoa kitinda mimba, najua mambo ya vitinda mimba. Vitinda mimba amezoea kudeka, wenao pole pole. Oh, uwavumilie, uwasifie, uambie hivyo, waimbie hizo pambio. Sasa kama wewe huwezi kujifunza hizo pambio, lazima ujue kwamba yuko hivi na uanze kuimba hizo pambio ili mtembee sema huyu kwa kweli huyu anamjua Mungu, huyu ni mchungaji kabisa. Lakini kama huzijui, hata kama wewe unaonekana ni mchungaji, sema huyu hamna kitu hapa. Kwa hiyo hayo mambo ni lazima uyafahamu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kadri unavyokuja katika nyumba ya Mungu unafundishwa, hata kama ni kwenye, ndio unaona kwenye idara ya kina mama wanamfundisha huyu mwanamke ambaye alikuwa ni kitinda mimba jinsi ajue kuchukuliana na huyu mtu ambaye kwa mfano Unaoa mwanamke ambaye ni mtoto wa kwanza. Mtoto wa kwanza yeye ni kiongozi, ndivyo alivyo. Yeye ni mtu wa kusimamia mambo kwenye nyumba. Na wewe mwanaume kama hujui, unaweza ukawa unakwazika. Unaniamrisha wewe? Sio anakuamrisha. Huyu tangu mdogo ndivyo yani alizoezwa, alikuzwa hivyo hivyo, kuelekeza. Hebu fanya hivi, fanya hivi. Na wewe ukizubaa unaamba fanya hivi. Hayo wewe unaweza kumlaumu kule ukafikia ana dharau, hana dharau. Umenielewa? Hana nini? Hana dharau. Sasa vitu hivi ndio maana ukishaingia katika nyumba ya Mungu, sasa kunakuwa na mafundisho mbalimbali yanatupanga. Haleluya. Ili mtu aone, lakini kweli kumbe mimi huwa nazidi. Kumbe hii kwa pale huwa namuelemea mume wangu. Hii kumbe pale mimi kumbe ninachofanya kile kumbe huwa napitiliza. Umeelewa? Ndio maana ya mafundisho yanabadilisha. Haleluya. Hebu nisomee andiko hili, Zaburi 119 mstari wa 9. Zaburi 119 mstari wa 9. 119 mstari wa 9.
Mstari wa 9 unasema, jinsi gani kijana aisafishe njia
Jinsi gani kijana aisafishe njia yake?
kwa kutii akilifuata neno lako.
Kwa kutii akilifuata neno lako. Kumbe unataka kusafisha njia yako sasa ya wokovu. Unataka kusafisha maisha yako kwenye ndoa yako, kwenye maeneo yote mbalimbali, unapotii na kulifuata neno la Mungu. Mwingine alikuwa ni mvivu. Sio mvivu kwa maana ya kwamba unajua na mazingira yanaweza kufanya kuwa mvivu. Niliwahi kwenda mtembea rafiki yangu mchungaji mmoja, nikakuta kitu fulani amekianzisha kizuri sana pale chuo kikuu hapo sehemu fulani kulikuwa na mama mchungaji alianzisha program ya kuwafundisha mabinti waliokuwa wanasoma chuo kikuu kupika, hasa waliokuwa wanasali pale kanisani, wanafundishwa kupika baada ya ibada. Akaniambia hivi, unajua nimegundua kuna mabinti wamekulia nyumbani mfanyakazi, akamaliza akaenda boarding, ametoka boarding yuko hapa chuo kikuu anakula kwenye cafeteria ya chuo, hajui kupika, hajui. Ukimwambia kupika ukasema mimi ugali naona kwenye picha tu au unaangalia pale wanapika, mimi sijui, mimi sijui kabisa. Wali hajui, lakini ni msomi. Na ndio sasa ndio maana mimi nikasema kumbe ndio maana na zile kucha wanafuga ndefu, hajui kufua.